Naam, hujambo popote pale unapotutazama, ni Jumapili ya Februari 26 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Karibu sana katika Habari Wikendi. Hii ni Jumapili inayotukumbusha kwamba kiongozi ni yule anayejua njia, anayeielekea njia na anayetuonyesha njia. Naitwa Mercy Mbaya. Kwa muktasari, fahamu yale tuliyokuandalia. Rais afanya mabadiliko mapya safu yake, Mashimba Ndaki na Omari Mgumba nje.
Tatizo nilishampeleka hospitali.
Baba ashikiliwa na polisi kwa kulawiti watoto wake wawili. Na wahamiaji zaidi ya 40 kutoka Asia na Afrika wamekufa baada ya kuzama baharini. Kumbuka tumekusogezea matangazo ya Azam TV hata ukiwa mbali na runinga yako kwa Azam TV Max app ambayo utaipata kwa kudownload kwenye Google Play Store au App Store. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana at Azam TV TZ. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika baadhi ya nafasi za uongozi kwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu pamoja na wakuu wa mikoa, manaibu wa katibu wakuu na makamishna na baadhi ya mawaziri pamoja na kuwateua mkurugenzi mkuu wa uchaguzi. Katika taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, Rais pia amefanya uhamisho wa mkuu wa mkoa mmoja pamoja na kuhamisha majukumu ya uwekezaji katika ofisi ya Rais, huku akifuta nafasi ya katibu mkuu wa uvuvi. Badala yake waziri wa mifugo na uvuvi atakuwa na wizara ya mifugo na uvuvi itakuwa na katibu mkuu mmoja na manaibu wawili.
Mabadiliko haya yanamleta Abdallah Hamisi Ulega kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, yakimweka kando ya baraza aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Mashimba Ndaki. Ramadhani Kombwei Kailima anarejeshwa katika nafasi yake ya ukurugenzi wa uchaguzi yani NEC, wakati Dr. Wilson Mahera Charles aliyekuwa akishika nafasi hiyo anakuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika mabadiliko haya pia yanashuhudiwa Christine Mndeme kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga akichukua nafasi ya Sofia Mjema ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Dr. Francis Kasabubu anakuwa mkuu wa mkoa wa Songwe akitokea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alipokuwa katibu mkuu. Aidha, mabadiliko haya yanamhamisha Waziri Kindamba kutoka mkoa wa Songwe kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuchukua nafasi ya Omari Tembeta Mgumba ambaye ametenguliwa. Mabadiliko mengine ni ya naibu mawaziri ambapo watano wamehamishwa kutoka kwenye wizara zao za awali na kuhamishiwa wizara zingine, akiwemo Paulina Gekul kutoka Wizara ya Michezo kwenda Katiba na Sheria, Ridhiwani Kikwete kutoka Wizara ya Ardhi kwenda Utumishi, Geoffrey Pinda kutoka Katiba na Sheria kwenda Wizara ya Ardhi, Deogratias Ndejembi kutoka Utumishi kwenda TAMISEMI na David Silinde kutoka TAMISEMI kwenda Mifugo na Uvuvi. Uteuzi huu pia umeingiza makatibu wakuu wapya 9 na kuwabadilisha wizara makatibu wakuu watano na kuteuliwa naibu makatibu wakuu wapya 11 na kuhamishwa wawili. Wateule hawa katika nafasi mpya pamoja na naibu waziri waliohamishwa wizara wataapishwa Jumatatu saa 10 jioni Ikulu Chamwino, Dodoma. Ivona Kamuntu, Azam News.
Naam, katika taarifa nyingine huko Shinyanga, jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia Abel John mkazi wa Ngokolo manispaa ya Shinyanga kwa tuhuma za kumlawiti watoto wake wawili ambao ni wa kiume baada ya yeye kuachana na mkewe. Mtuhumiwa huyo amekamatwa Februari 22 mwaka huu, ambapo kushikiliwa kwa mzazi huyo wa kiume kunakuja kufuatia watoto hao wawili ambao ni wenye umri wa miaka 11 na mdogo wake ana umri wa miaka 8. Wanasoma shule mojawapo ya msingi mkoani Shinyanga.
Azam News imepata kuzungumza na mama mzazi wa watoto hao ambaye anabainisha kuwa ni miaka 7 sasa tangu kutengana na mzazi mwenza, hii ikitokana na manyanyaso pamoja na vipigo.
Nilivyoachana naye niliondoka nao. Nilivyoondoka nao nimekaa nao, yule mkubwa alimchukua akiwa na miaka 4 akamwacha mdogo. Nimekaa na huyo mdogo amefikisha miaka 3 akaja akamchukua na yeye, nilivyomwachisha kumnyonyesha. Kimchukua mimi nikikaa naye anakuwa anajinyea. Nikamwambia sasa huyu mtoto mbona anakuwa anajinyea mkubwa? Ananiambia yani hilo tatizo nilishampeleka hospitali. Alivyomchukua akawa anaishi nao wote. Sasa mimi nilikuwa nikienda kule nikiwachukua nakaa nao huko anakuja ananifanyia fujo.
Usiku wa Jumatano ndo alikamatwa na polisi. Unaona?
Kuja kupata taarifa kwamba mwanao amekamatwa huko polisi kwa tuhuma za kulawiti watoto wake aliowazaa mwenyewe. Kwa kweli swala mimi nikalipokea kwa masikitiko sana, sikupendezwa hizo taarifa, kwangu hazikuwa nzuri.
Thomas Ng'ombe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wanakoishi watoto hao, anaeleza kuwa vitendo hivyo ni vya kulaaniwa na kuiomba serikali kuchukua hatua kali dhidi ya muhusika, huku wadau wakipaza sauti.
Hapa akanipa taarifa kwamba nyumba ya jirani hapo kuna watoto wanalia, inaonekana baba wanawapiga. Na hiyo usiku ilikuwa kama kwenye saa 4:30 saa 5. Kuja na baadhi ya maskari, tukawa tumeenda kwenye ile nyumba.
Mimi kama jirani, kwa kitendo alichofanyiwa mwanamke mwenzangu, watoto walipofanyiwa, kwa kweli hatujafurahia. Imetuuma sana sana sana. Tunaomba serikali hili swala ilitilie mkazo.
Unapoamua kuachana na mumeo, unaacha watoto, basi waache kisheria, waache kisheria, jamii ijue, serikali ijue namna gani ambavyo mnakabidhiana wewe na mumeo watoto, ili mama upate nafasi ya kutembelea watoto wako.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, ACP Janet Magomi, amethibitisha tukio hilo.
Ni mkoa wa Shinyanga tumeshalipokea, kamanda nakiri kupokea tukio hilo. Mtuhumiwa tulimkamata, yuko mbaroni. Ina maana tunakamilisha upelelezi ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Vitendo vya ukatili katika mkoa wa Shinyanga vimeendelea kuripotiwa hivi sasa, matukio makubwa yakiwa ni ya ulawiti na ubakaji. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Na tukirejea hapa Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amepokea nakala za hati za utambulisho za mabalozi wateule wa nchi za Zambia, Brazil na Vatican. Tax amepokea nakala za hati za utambulisho za balozi mteule wa Zambia nchini Matthew Jere, balozi mteule wa Brazil Gustavo Martins na balozi mteule wa Vatican Askofu Mkuu Angelo Accattino leo katika ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam. Akizungumza na mabalozi hao kwa nyakati tofauti, Waziri Tax amewahakikishia ushirikiano kutoka serikalini wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao na pia mabalozi wao hapa nchini. Pia Waziri Tax ametoa rai kwa mabalozi hao kuendeleza na kudumisha ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na nchi zao. Mabalozi wote wameahidi kutoa ushirikiano wakati wote watakapokuwa wakiwakilisha nchi zao hapa nchini. Tuelekee huko Kigoma sasa. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema ni wakati wa wawekezaji hasa wakubwa kuanza mchakato wa kuwekeza viwanda vikubwa vya kisasa katika uchakataji wa kukamua mafuta ya mawese kutoka kwenye zao la chikichi mkoani Kigoma. Ameeleza kuwa taasisi za utafiti wa zao la chikichi TARI mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo wakala wa mbegu ASA tayari wamezalisha zaidi ya mbegu za kisasa aina ya Tanera milioni 14 huku miche zaidi ya milioni 1 ikipandwa katika taasisi za majeshi, halmashauri, vikundi na watu binafsi, na kwamba huenda katika kipindi cha miaka 3 ijayo uvunaji mkubwa utaanza na nyenzo zilizopo kwa sasa si zile zenye tija. Taarifa zaidi na Jacob Luviro.
Ni katika mkutano wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na wadau wa kilimo wakiwemo wakulima wenyewe, akieleza kuridhishwa na namna ambavyo mchakato mzima wa mapinduzi ya kilimo cha zao la chikichi mkoani Kigoma unavyoendelea tangu alivyoweka wakfu mwaka 2019, akisema kwa sasa kuna haja ya wawekezaji wakubwa kuanza kujiandaa kuja mkoani Kigoma kwa ajili ya kuwekeza viwanda vikubwa na vya kisasa vitakavyowezesha kuchakata zao hili kwa ukubwa.
Chikichi huzalisha bidhaa nyingine ikiwemo na sabuni, madawa, kiwanda cha kukamua, atajenga kiwanda cha kutengeneza sabuni na zile bidhaa zinazotokana na chikichi. Na atakapofanya hivyo, sisi tunapata nafasi ya ajira. Sasa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote nchini wenye ardhi inayoweza kumea mchikichi na kukua mchikichi na kutoa mazao, hii ni fursa nzuri kwao kwa kuanzisha zao hili, kwa sababu watapata wawekezaji wa kilimo, watapata wawekezaji wa viwanda na kuzalisha bidhaa hii.
Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde amejaribu kuweka wazi kwamba kwa sasa uzalishaji wa mbegu ni zaidi ya milioni 9.
Kati ya mbegu milioni 14 zilizozalishwa, mbegu milioni 9,600,000 Zimekwisha kusambazwa na kuoteshwa na taasisi mbalimbali zikiwemo Jeshi la Kujenga Taifa na Magereza, halmashauri zote 8 za mkoa wa Kigoma na halmashauri 25 nje ya mkoa wa Kigoma na vituo vya TARI na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania, yani ASA. Hadi kufikia Januari mwaka 2023, jumla ya miche 3,122,566 imepatikana, ambapo miche 1,968,087 imegawiwa kwa wakulima ndani na nje ya mkoa wa Kigoma.
Waziri Mkuu ameziagiza taasisi za kifedha kuona namna ambavyo kutakuwa na madirisha maalum kuwakopesha wakulima ili kuleta uchumi wao binafsi, taasisi hizo za fedha pamoja na serikali. Kwa sasa mahitaji ya uzalishaji ya mawese kwa Tanzania ni takriban tani 550,000. Hata hivyo, uwezo wa uzalishaji ni 250,000. Hii inafanya takriban tani 300,000 kuagizwa nje ya nchi. Jacob Luvilo, Azam News, Kigoma.
Naam, Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania imeendesha kongamano la elimu ambayo limehusisha walimu, wazazi na wataalamu kutoka sekta hiyo kujadili masuala mbalimbali ikiwemo ukatili dhidi ya watoto kufuatia matukio hayo kuongezeka nchini, hivyo kuathiri uwezo wao kielimu. Akizungumza katika kongamano hilo ambalo pia wamejadili kuhusu ufaulu na maadili ya wanafunzi, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Haji Rubibi amesema walimu na wazazi wana nafasi ya kuwajenga wanafunzi tangu wakiwa wadogo ili kuwawekea msingi imara utakaowajengea kielimu, kitabia, hivyo kupelekea kuwa na matokeo chanya katika elimu yao.
Kubwa za malezi, tunafahamu kwamba kuna mambo yametokea mengi ambapo mpaka serikali imelazimika kufanya intervention, kuingilia kati. Kwa mfano, tunafahamu kuna baadhi ya vitabu vimelazimika vifutwe katika mitaala ambavyo vilikuwa vinakwenda kinyume na maadili ya Watanzania. Zile changamoto tunazozijadili, kila mdau anajua akafanya akashiriki namna gani. Kwa mfano, swala la malezi huwezi kulitatua na maadili bila kuwashirikisha wazazi. Kwa hiyo wazazi tunawashirikisha, wanashiriki hapo, wanaona ni mambo gani watekeleze kama wajibu wao. Walimu kwa kuwa wanashiriki nao wajue ni wajibu gani unawapasa wao kama walimu, na wakuu wa shule, wamiliki wa shule, mameneja wa shule, wajibu wao ni nini kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri ya ufundishaji na kujifunza. Lakini pia
Tunapokuwa na wataalamu ambao ni wataalamu wa saikolojia na watu ambao wanaweza kufanya elimu ya unasihi, wanaweza kuona viashiria wakasaidia mapema kuhakikisha kwamba watoto hawaingii katika hizo kadhia. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba yale matendo ya udhalilishaji, labda ubakaji, vipigo, kujeruhiwa watoto, vina athari ya kisaikolojia. Kwa hiyo wataalamu wa unasihi wanapokuwepo, wanawasaidia watoto wale matendo yatakapotokea, wanawasaidia watoto kurudi taratibu katika maisha ya kawaida. Bila kuwa na wale watu, watoto wataendelea kukumbuka na yale makovu yatabaki kichwani. Kwa hiyo itawanyima maendeleo ya kielimu na itawaletea shida kwa ujumla katika mchakato mzima wa kujifunza.
Lakini kuna mabadiliko pia ya sayansi na teknolojia. Lazima pia tuwe makini katika kuwalea watoto ili mwisho wa siku waweze kuenenda vyema na mabadiliko haya, kwa sababu yanaenda kiulimwengu sasa. Na mara zote tangu mwanzo kongamano hili lilipoanza, wanasema wataalamu kwamba no research no right to speak. Wawasilishaji wa mada wamekuwa ni yakinifu sana, wameeleza kwa takwimu very recent namna gani ambavyo elimu katika jamii yetu inahitajika.
Naam. Zaidi ya wahamiaji 40 akiwemo mtoto mmoja wamekufa na makumi wengine kuokolewa baada ya boti waliokuwa wakisafiria ikiwa imezidiwa uzito kuzama katika bahari kusini mwa Italia. Imeripotiwa kuwa boti hiyo ilipasuka vipande ilipokuwa ikijaribu kutia nanga ikiwa imebeba watu zaidi ya 100 karibu na mji wa pwani ya Crotone katika jimbo la Calabria nchini Italia.
Jinamizi la vifo vya wahamiaji wanaotaka kwenda Ulaya kwa kuvuka bahari ya Mediterania kutoka mataifa mbalimbali ya Asia na Afrika limeendelea kusababisha maafa, ambapo katika ajali hii imeripotiwa miili mingi ya watu ikionekana katika ufukwe wa karibu na kituo cha mapumziko pembezoni mwa bahari. Idadi kubwa ya watu wanaokimbia migogoro na umaskini wanavuka bahari kila mwaka kutoka Afrika kwenda Italia kama lango kuu la kuingilia Ulaya. Bado haifahamiki boti hiyo ilikuwa ikitoka wapi, lakini taarifa za mashirika ya habari zinasema watu waliokuwa ndani ya boti hiyo walikuwa wanatoka Iran, Iraq, Syria, Afghanistan, Pakistan na Somalia.
Chombo hicho kilizama baada ya kugonga miamba wakati bahari ilipochafuka. Vyombo vya serikali ya Italia vimefanya msako mkubwa na operesheni ya uokoaji nchi kavu na baharini. Taarifa ya walinzi wa pwani ya Italia imesema mpaka sasa watu 80 wameokolewa wakiwa hai, ikiwa ni pamoja na walioweza kuogelea hadi ufukweni baada ya boti kuzama. Miili ya watu 43 imekutwa ufukweni mwa bahari. Ben Mongonda, Azam News.
Taarifa hiyo inatuhitimishia habari wikendi kwa Jumapili ya leo. Tukukumbushe kwa muhtasari tuliokuwa nayo. Rais afanya mabadiliko mapya ya safu yake, Mashimba Ndaki na Omar Mgumba nje.
Tatizo nilishampeleka hospitali.
Baba ashikiliwa na polisi kwa kulawiti watoto wake wawili. Na wahamiaji zaidi ya 40 kutoka Asia na Afrika wamekufa baada ya kuzama baharini. Asante kwa kutazama habari wikendi. Mimi ni Mercy, nikutakie wikendi njema.